Niwapongeze wawekezaji wa Kilombero Sugar kwa kazi nzuri inayoendelea kufanyika. Kama nilivyotangulia kusema, wao ni wazalishaji wa asilimia 26 ya sukari yote tunayotumia ndani ya nchi yetu, na wameendelea pia kuwawezesha wakulima wetu kutokana na mazingira bora ya uwekezaji na biashara yaliyowekwa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wake makini Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaona miaka miwili iliyopita tani moja ya miwa kutoka kwa wakulima ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi 43,000. Leo hii miaka miwili, tani moja ya miwa kutoka kwa mkulima aliye jirani, mkulima ambaye ana mkataba na kiwanda hiki, ananunuliwa tani yake moja ya miwa kwa shilingi 112,000 mpaka 120,000. Hiyo ni hatua kubwa ya mazingira bora ya biashara na uwekezaji ambayo yameandaliwa na yanaendelea kusimamiwa na serikali yetu ya awamu ya sita. Kwa taifa letu tangu mwaka 2019 tulianza kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara hapa Tanzania ambayo tunaita Mkumbi au Blueprint. Hiyo tumeanza tangu mwaka 2019 mpaka sasa 2023. Tulijiwekea malengo angalau tunapofika mwaka huu 2023 tuwe tumefika asilimia 80 ya utekelezaji wa ile blueprint. Na nafarijika kuwaambia Watanzania tumefanya kazi nzuri ambayo ndio hii inayoonekana. Wawekezaji wengi waliokuwa wanaogopa kuja kuwekeza Tanzania kwa sababu ya utekelezaji mzuri wa ule mpango wetu pamoja na mkakati wake, wameona mazingira yameboreshwa vizuri, na sisi kama wizara ambayo tunaratibu utekelezaji wa blueprint ndani ya taifa letu tunaendelea kusimamia kwa kiwango kile kile na kwa spidi ile ile ili kuhakikisha yale yote tuliyojipangia yanaweza kutekelezeka. Mtakumbuka kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 mwaka huu tulianza kuitekeleza mwezi wa saba mwaka huu, tumeondoa na kufuta tozo na kodi 69. Tumerekebisha sheria 13 ambazo zilikuwa zinaonekana ni vikwazo kwa wawekezaji na wafanyabiashara wetu.
Lakini pia kazi nyingine ambayo Mheshimiwa Waziri tunafanya ni kuandaa wakulima wa ziada na wakulima wengine hawa waliokuwepo katika kuongeza tija na kuhakikisha kwamba hiyo miwa inayohitajika ili kuhakikisha tutazalisha tani 150,000 za ziada zinapatikana kama inavyotarajiwa. Sasa hii ni kazi yote ambayo inabidi ifanywe sasa hivi, lakini tunashirikiana vizuri sana na uongozi wa Kilombero Sugar. Na Mheshimiwa Waziri, niseme jambo ambalo limenivutia sana zaidi ni kwamba wamefanya mikakati ya makusudi ya kuhakikisha kwamba huduma za ugani na huduma za mabwana shamba zinaongezeka sana kwa kushirikiana na halmashauri ya Ifakara na Kilombero, kwa hiyo na Kilosa of course. Kwa hiyo yako mambo mengi mazuri sana Mheshimiwa Waziri ambayo yanafanywa hapa. Mheshimiwa Waziri, sasa hivi pana wakulima waliosajiliwa, na hiyo niliseme ni jambo zuri kwa sababu utaratibu wa kusajili wakulima tunaufanya kwenye, tunataka tuulete kwenye tumbaku, kwenye pamba. Sasa tutachukua mfano huu wa miwa ambao wamesajiliwa wakulima zaidi ya 6,500. Mpaka tutakapofika Julai mwakani tunatarajia tutakuwa na wakulima waliosajiliwa 10,000, ili kila mtu atambulike ana ekari ngapi, ana mahitaji ngapi ya pembejeo, anahitaji mbegu kiasi gani, atalipwa shilingi ngapi na etc. Na kila kinachomtambua. Sasa hilo ni jambo zuri na
Minister of Trade and Industry and the Regional Commissioner of Morogoro, very happy to have hosted them here today. They went and saw our factory, Kilombero K1, and they've come to see our new project, Kilombero K4, which when it's finished will produce 271,000 tons of sugar. That is more than double what we currently produce. And there's no doubt that when this factory is up and running, which is next year, July 2024, there will be no longer a deficit in this country. And the government's agenda, led by President Suluhu Hassan, of being self-sufficient in sugar, that dream will be realized when this factory starts next year.